Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tuseme pamoja na wote waliotangulia kusema na kwa niaba ya wengine ambao hamtapata nafasi ya kusema, kwa mara nyingine pole sana Mama Mushi pamoja na watoto na wale mnaotazama kupitia Sauti Kuu TV mkiwa Marekani, Muungano, Naomi, Daniel pamoja na Ikunda na wengine mnaotazama kutoka sehemu mbalimbali. Tunasema msiba huu ni wetu sisi sote, tumewaombea na tuko pamoja nanyi katika hili. John Mushi amekuwa kanisani hapa miaka mingi sana kabla hajahamia kanisa la pale Mbezi Kati, na akiwa hapa alifanya huduma kwa watoto, ndio maana unaona watoto wanawakilisha taji lao kama mwalimu. Alifanya huduma kwenye kamati ya ujenzi kama mwenyekiti wake. Lakini pia Mrs. Mushi yeye amekuwa hapa mpaka sasa, yuko Marekani akiwa mshirika wa hapa hata sasa, na akiwa huku ndio kanisa lake, na hapa amehudumu kama shemasi, na pia amehudumu hapa kama mwenyekiti wa wanawake, ndio maana unaona ana taji la WWK hapa. Na kwa sababu hiyo kanisa limefiwa na watu ambao waliingia na kutoka katikati yetu wakiwa na kishindo kikubwa sana. Na kwa sababu Mrs. Mushi yuko hapa akiwa ni mfiwa namba moja, pia tuko hapa kumtia moyo, sio kama tu mfiwa, lakini kama sehemu kabisa ya kanisa hili hata sasa. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Tuliyoyasikia hapa ni mengi sana, yanasema kitu kimoja, kwamba Mushi popote alipokaa alipenda kuwa mtu wa kubariki wengine kwa vipawa Mungu alivyompa vya asili, natural gifts, pamoja na vile vya rohoni. Kwa sababu hiyo hatusemi haya akiwa anasikia, lakini tunasema haya sisi tukiwa tunajifunza kwamba sisi nasi popote tupitapo tuache alama za nyayo zetu, tuache footprints kwa ajili ya kuwabariki wengine. Na sisi kanisa tuna utaratibu wetu, tunakusanya rambirambi zetu, na hata sasa zinaendelea kukusanywa, na hata sadaka zenu mtakazozitoa leo na mlizozitoa kwenye eneo la msiba zitachanganywa na rambirambi la kanisa, na mambo yote yakishaisha tutamuona mjane na tutamkabidhi kwa niaba ya kanisa na kwa niaba yenu ninyi nyote. Mungu aendelee kuwatia nguvu. Naomba tuweke mataji.